Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.
Hivi aliyetuumba jamani, hizi ziliwekwa kwa ajili ya kazi gani hizi? Hizi ziliwekwa kwa ajili ya kazi gani? Maana kuna vitu unajua tumepewa hata sielewagi vilikuwa vya shughuli gani hizi. Maanake hizi hapa kope kwa ajili ya kuzuia vumbi lisiingie kwenye nini, kwenye macho labda. Lakini hizi zilikuwa za kazi gani hizi za juu? Au emergency, yani kwamba hizi huwa zinaisha, kwa hiyo zikipukutika hizi zinahamia hapa, au zilikuwa za kazi gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu nyote mtakuwa ni wazima sana. Leo sitaki kuongea kwa nguvu sana kwa sababu nimetoka kwenye utafutaji wangu, nimechoka. Natokea juzi huwa nachoka sana, huwa sina hata muda wa kupiga zogo na watu. Bali mkiniona nimekuja ujue hicho kitu kimenichefua. Lakini pia nikikiacha kitu hicho basi watu wataishi na ufahamu mbovu. Huyu jamaa anaitwa Hakika Ruben. Mimi niliwahi kusikia huyu jamaa ana shule anasomesha. Ana skuli juu ya ukomedi wake wa uchale wake na komo lake hilo kama papai. Ana shule anasomesha. Yaani huyu ni mwalimu mkuu wa shule. Cha ajabu uko mbele huko atakwenda kuongea vitu vya kipumbavu vya kijinga ambavyo vinamzihaki Allah Subhana, ambaye Allah ni Mola wetu mlezi aliyetuumba sisi. Hiyo utake usitake, Allah Subhana ndo Mola mlezi ambaye kakuumba wewe unayenisikiliza, kaniumba na mie. Hiyo haijalishi we Mkristo, Mkadiani, sijui mtu gani, wewe umeumbwa na Allah Subhana. Allah wewe ndo amekuleta hapa duniani. Tumeelewana vizuri eh? Na huyo Yesu unasema Mungu, naye pia kaletwa, katengenezwa, kaumbwa, kaletwa duniani. Mpaka wewe umemuona, mpaka anapigwa mikwaju, anafungwa katika misalaba ile, mpaka anateswa, ni Allah kamleta. Na ile yote ilikuwa ni mitihani tu ya kumtahini mtume wake. Kwa hiyo Hakika Ruben hapo mbele anakwenda kumdhihaki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mungu wetu sisi sote. Sasa mimi siwezi kukubali kumuona Mola wangu mlezi anayenipa pumzi mpaka hivi tunavyozungumza. Yaani mazogo yangu yote mitandaoni bado niko hai, niko salama, ni kwa uwezo wake yeye Mola wangu. Alafu leo hii eti anakuja kudhihakiwa, eti mimi nikae tu kimya. Aisee, mimi sina huo ujinga. Sipendagi huo ujinga. Kwa hiyo tumekuja kusawazisha ujinga aliozungumza huyu kafiri. Namuita hivyo hivyo kafiri. Najua nikimuita hivyo kuna watu watakasirika, lakini Hakika Ruben ni kafiri. Na mtu yoyote ambaye hajakubali Uislamu, akamkubali Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah, akamkubali Allah Subhana ndo muumba wa mbingu na ardhi, ndo muumba wa dunia na vilivyomo, kama wewe hujakubaliana na mambo hayo, wewe ni kafiri. Wala sijitokeze Mkristo akasema natuta makafiri makafiri. Ili msiwe makafiri muwe Waislamu. Sasa tuendeleeni kumsikiliza ili tumjibu taratibu taratibu. Mimi ndo Ibrahim Siafu, sipendagi upumbavu aisee. Fanya tu ujinga wako, chekesha, lakini habari za kuingia kwenye Mungu wangu kubali mimi, kubali.
Hivi aliyetuumba jamani, hizi ziliwekwa kwa ajili ya kazi gani hizi? Hizi ziliwekwa kwa ajili ya kazi gani? Maana kuna vitu unajua tumepewa hata sielewagi vilikuwa vya shughuli gani hizi. Maanake hizi hapa kope kwa ajili ya kuzuia vumbi lisiingie kwenye nini, kwenye macho labda. Lakini hizi zilikuwa za kazi gani hizi za juu? Au emergency, yani kwamba hizi huwa zinaisha, kwa hiyo zikipukutika hizi zinahamia hapa, au zilikuwa za kazi gani?
Nadhani nimemsikia anauliza kuhusiana na nyusi zina kazi gani. Kope anasema tayari anafahamu ya kwamba kope zinazuia mavumbi, lakini nyusi zilikuwa zina kazi gani? Anauliza swali. Kwa haraka haraka unaweza kuona mpaka hapo hajakosea. Ni kweli hajakosea kuuliza swali hilo. Kwa sababu Allah Subhana kuna vitu amevifanya ili tuviulize, tuvijue, tupate mazingatio. Si ndio hivyo? Ijapokuwa huyu Hakika Ruben ni kafiri huyu, hata Qur'ani hajui, na wala huyu hajui Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hekima gani kuiumba dunia usiku na mchana. Hajui chochote, kafiri. Tunamwambia tu kwanza awe Muislamu, alafu mambo kama hayo ndo ayaulize, kwa sababu mambo kama hayo hawezi kuyapata kwa Yesu. Yesu hana kitabu sahihi ambacho kwa wafundisha, na hicho kilichokuwa sahihi ndo Agano la Kale ndo hakipo sasa hivi, imetengenezwa chingine kipya. Kikubwa tu tunamwambia tu awe Muislamu, alafu maswali yake aulize vizuri kwa adabu. Hapo hajakosea kuuliza, lakini uko mbele, tukienda mbele sana ndo utajua kumbe huyu alikuwa na kashfu, anafanya kejeli. Hakika Ruben tunaambiwa ni mwalimu. Mimi ninavyokumbuka ni mwalimu wa skuli, Sijajua kama hizo skuli zake anazo mpaka leo, kishaziuza hata sijui. Sawa, huyu ni mwalimu wa skuli, halafu kuna wazazi wamemwamini huyu, wamempelekea watoto eti huyu anauliza maswali hayo kipumbavu ndo. Eti huyu anauliza maswali hayo eti ndo kuna watu wamelipa pesa shule yake wasome. Washenzi wa moja hawa wazazi hawa. Hivi kweli mzazi unapeleka mtoto wako kwa mhuni kama huyu ambaye hata kujitambua hajitambui? Comedy huyu, chale huyu. Anauliza eti nyusi, hajui kazi yake. Sisi tutamjibu tu kwa uwezo wa Allah Subhana. Tunamjibu sasa Hakika Ruben. Hizi nyusi hazijawekwa bure bure. Na ndo Allah alivyo. Allah haumbi mwanadamu, hamuumbi bila sababu, lakini pia kile alichomuumba na mwanadamu kina sababu. Kiona kuanzia nywele, kope, nyusi, sijui macho, sijui pua, sijui masikio, sijui mikono, kila kitu kina sababu yake. Wewe Hakika Ruben nakwambia, ungekuwa Muislamu ndo ungeajua haya, lakini kafiri hujui haya. Nyusi hazikukaa bure bwana mkubwa, bali nyusi zina mchango mkubwa wa kuzuia jasho. Kope umesema unajua kazi yake kuzuia mavumbi. Nyusi zina mchango mkubwa wa kuzuia jasho au maji kutoka kwenye paji la uso kuelekea machoni. Manake nyusi ni protector au ni gadi inayolinda maji yanayotoka huku juu kwenye paji la uso kwenye komwe mpaka kuja kwenye macho. Kwa hiyo hapa katikati Mungu ametuwekea nyusi ili kuyadhibiti yale maji yawe mepesi au yapunguzwe nguvu ya kuweza kulidhuru jicho. Shenzi mmoja wewe, ndio umesoma una skuli wewe. Tumeelewana vizuri? Lakini pia nyusi zina umuhimu katika kulinda macho na katika mawasiliano ya usoni. Hizi nyusi zina umuhimu mkubwa katika kuyalinda hayo macho. Tumefahamu vizuri? Kwa hiyo unapokuja kuuliza eti kwa nini Mungu aliumba nyusi, sio hoja dhidi ya Mungu. Kuna kazi zake za kimaumbile tunazoweza kuzitambua, na ndio tushakufundisha na wewe shenzi mmoja wewe. Tuendelee huko tukujibu vizuri.
Sijaona kama zilikuwa na ulazima sana, labda ndo maana watu wengine wanazitoaga tu. Yaani sijaelewa hata hizi ndevu nazo, ndevu sijui waliweka za kazi gani, yaani au ziliwekwa kama urembo.
Naona sasa ninavyoendelea kuongea ujinga, eh? Yaani mimi najizuia hapa nisiwe na hasira. Mnaona? Eti sijaona kama zina ulazima sana, ya kwamba eti yeye anasema hajaona kama nyusi zina ulazima. Yaani ndo anamwambia Mungu hapa. Yaani ni sawa na kumwambia Mungu, hizo nyusi ulikuwa hata usizitengeneze, hazina issue. Shenzi kabisa, kafiri huyu Hakika Ruben. Shenzi kabisa popote alipo huyu. Mwambie ni mshenzi huyu. Pumbavu mmoja asijitambua huyu. Huyu amezaliwa wapi huyu? Amezaliwa ndani ya ndoa huyu kweli? Iwe Hakika Ruben wewe ndoa yako kweli mamako aliolewa ndo alikuzaa wewe au alikuzaa tu hivi hivi? Eti sijaona kama zina ulazima sana. Yani nyusi, Hakika Ruben anasema hajaona kama zina ulazima. Yani yeye amekuwa sasa hivi eti ndo anamshauri Mungu ama ndo anamkosoa Mungu ya kwamba Mungu aliumba nyusi bila sababu. Halafu akaendelea tena kuongea eti na ndio maana kuna watu wanazitoa. Maana yake Hakika Ruben tayari kishaungana, kishawaunga mkono wale wanaotoa nyusi, ndo kisha support wale mashangingi. Halafu kipindi cha kati si ndisikia shoga huyu. Wewe Hakika Ruben huyu nasikia na tuhuma za ushoga ushoga huyu. Sasa hivi ndo anawasupport wanaotoa nyusi. Sasa je, nyie Waislamu, acha Wakristo makafiri ambao wanasikiliza hii klipu na wameiona hiyo klipu ya Hakika Ruben, wao wataona sawa tu. Wakristo wataona sawa tu. Nyie Waislamu ambao ndo mnaangalia hii klipu, mmeiangalia hii klipu kwa Hakika Ruben, na wengine mkacheka mkasema jamani nimecheka mpaka nimefariki. Eti jitu linasema limecheka maneno haya kwa akiwa Mungu wetu wa sisi, Mungu wetu Waislamu, Mungu wa kweli, Allah Subhana Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Khaliqu Al-Musawwiru. Allah ndo mwenye kusawirisha, Allah ndo mwenye kupanga, Allah ndo mwenye kupangilia mtu awe vipi duniani, aje ana nini. Hakika Ruben anasema eti sijaona kama kuna ulazima sana wa kuwepo nyusi. We nani wewe katika hii dunia mpaka uone hakuna ulazima? Ulishawahi kutengeneza hata kibiriti au hata balbu ya umeme wewe ushawahi kutengeneza? Mshenzi mmoja wewe, shetani wewe wa Mbagala, sijui ndo unakaa wapi, sijui unakaa Buza wewe, unakaa Mbezi, hata sijui unakaa wapi wewe. Hapa ndo ulipokuja kutuchokoza, yani hapa ndo ulipokuja kumtiribua sasa, kumpangia Mungu. Hivyo unampangia Mungu, wewe una mamlaka gani? Wewe una mamlaka gani? Hakika Ruben mshenzi wewe. Alafu ndevu, labda ni urembo. Ndevu kaelewa kwamba labda ni urembo, lakini akili zake fyatu alishindwa kuzielewa nyusi zina msingi gani.
Aliyetuumba sijui sasa alitaka za kazi gani, au alidecorate tu, ni kama decoration, unaona. Hata pua nayo waliweka imebonyea hivi, au angeweka tu pua ya namna fulani hivi, sijui yani, au hata hii Isa hawakuwa na tupua fulani, kangetengenezwa kapua fulani, hata hakukuwa na matundu mawili, haja ya matundu mawili, kungekuwa na tundu tu moja, sijui. Lakini mi naona kama tundu moja lingekuwa na uwezo wa kuvuta oksijeni vizuri, alafu pia ingekuwa rahisi hata kupenya makamasi.
Aya, mmesikia eh? Anaendelea tena kuongea ujinga Hakika Ruben. Pumzi zinamsumbua sana Hakika Ruben huyu. Huyu Anaongea kuhusiana na pua, ilikuwaje pua ikaumbwa sijui vipi inabonyea, alafu kwa nini ilikuwaje pua mpaka zikawa na tundu mbili, sijui ilipaswa tu iwe na tundu moja tu. Yani ni sawa na kwamba huyu Hakika Ruben hapa sasa hivi ndo anaongea na Mungu, yani Mungu anamkosoa huyu Hakika Ruben. Ndio tuseme ukweli, anamkosoa. Kitendo cha kusema ilipaswa tu tuwe tuna moja, maana Mungu alivyoweka matundu mawili ndo kakosea. Waislamu si ndio hivyo? Au mie tunasema hivi Waislamu si ndio maana yake Hakika Ruben anamkosoa Mungu hapa, alipaswa tundu la pua liwe moja tu ili tupungue kamasi, tufute sio kamasi anavyosema yeye. Alafu Waislamu eti hii video Hakika Ruben eti wameilike sana, wameipeleka viral, wamecomment sana, wamecheka. Washenzi wa moja nyi Waislamu hamjitambui na nyie kuna upande. Ngoja tumjibu Hakika Ruben. Hakika Ruben, kuhusu matundu mawili ya pua tunakujibu sasa vizuri, tunakusomesha. Shenzi mmoja wewe. Baba yako na mama yako walipata hasara sana kukupeleka shule wewe, kwa sababu hujaelewa chochote ulichopelekewa huko shule. Hujaelewa mpaka leo unauliza maswali ya kipumbavu. Tunakujibu ya kwamba pua yenye matundu mawili husaidia mfumo wa kupitisha hewa. Pua yenye matundu mawili husaidia mfumo wa kupitisha hewa, kunusa na kuchuja. Hayo matundu mawili uliosema Mungu aliumbe moja tu peke yake, ndio tunakufundisha kwamba Mungu aliumba matundu mawili ili yawe na uwezo kwanza ya kupitisha hewa vizuri, lakini pia yananusa, lakini pia yanachuja. Hayo matundu mawili, lakini pia kulainisha na kuupasha hewa tunayoivuta. Yani haya matundu yanalainisha na yanaipasha hewa ile tunayoivuta. Lakini pia mfumo wa kunusa unafaidika na taarifa zinazopatikana kupitia pande mbili za njia za hewa. Mshenzi wewe. Na ndio maana Hakika Ruben sisi tuna matundu mawili, kwa sababu haya matundu mawili yote yana kazi. Kila tundu unaloliona kwenye pua lina kazi maalumu. Sasa kama unataka tuwe tuna tundu moja, ulikuwa utengeneze wewe, mshenzi wewe. Wewe ulikuwa utengeneze kibiriti tu kwanza. Kibiriti tu uuze Tanzania utajirike. Najiweka mbali na kukutukana matusi makubwa, kwa sababu clip zangu wanazifuatilia walimu wangu. Allah wahifadhi walimu wangu wote. Habisi shetani wewe ulelaaniwa. Mpaka tena nataka niseme maneno mabaya nitoke kwenye sheria msingi. Tumeelewana Hakika Ruben? Matundu mawili yana kazi ya kupitisha hewa vizuri na kuichuja, kuinusa. Lakini pia mfumo wa hewa unafaidika zaidi kwa sababu hizi tundu mbili. Na ndio maana sisi tuna uhai, tunatembea vizuri, tunanusa, tunachuja hewa, tunaipasha. Boya mmoja wewe, usijitambua wewe. Kwa hiyo hapo tayari nishakujibu kuhusu pua. Ngoja nikusikilize utumbo wako mwingine hapa nikujibu.
Hata macho nayo naona wakatupa macho mawili huku na huku, lakini kwa nini lisingetengenezwa jicho moja? Unaona hilo jicho likitengenezwa labda lingewekwa hapa mbele, kwa linakuwa kama tai mulikayo, jicho tu moja kuliko kuwa na jicho huku na huku. Au ilikuwa kwa sababu ya decoration?
Haya bana, tunaendelea kumjibu bana. Nataka nimalize sasa saa 6:29 za usiku. Natakiwa nipumzike, niamke mapema kesho, niwahi swala, nifanye na mambo yangu mengine. Simwambie maneno mengi sasa hivi, acha tu nimjibu direct. Huyu ameuliza kwa nini Mungu ametuumba, ametupa macho mawili, kwa nini asitupe tu jicho moja? Umeona upumbavu anauliza. Kwa nini tusiwe tuna jicho moja? Tena akaonesha mpaka sehemu ambayo lilo jicho linatakiwa likae. Huu ni ujinga wa hali ya juu. Na Wakristo wengi sana ndio na maswali kama haya kijinga jinga. Sababu ndio hawajasoma ndani. Hawajasoma yani Qur'ani hawajaisoma in deep. Laitani kama Qur'ani wangepata muda wangekuwa wanaisoma tu ile in deep. Basi kuna maswali ya kipumbavu kama hayo asingeweza kuuliza. Tutamjibu ya kwamba kwa nini Mungu ametupa macho mawili. Tutamjibu kisayansi, kwa upande wa sayansi kwanza. Kisayansi macho mawili yana faida kadhaa. Macho mawili yana faida kadhaa. La kwanza ni kutambua kina na umbali, deep perception kitaalam, kwa sababu ubongo hupokea picha kutoka kwenye macho yote mawili. Ubongo hupokea picha kutoka kwenye macho yote mawili. Sasa wewe ungekuwa na jicho moja ndugu yangu, ubongo sijui hata ungepokea vipi taarifa zako na zikaeleweka. Lakini Allah kaumba macho mawili ili ubongo upokee taarifa. Katika upande wa kuona, katika mfumo wa macho, ubongo hupokea taarifa zote za macho mawili. Lakini pia ubongo ukimaliza kupokea hizo taarifa za macho mawili, ubongo kazi yake utakwenda kuzichanganya ili kusaidia kutambua kitu hicho ya kwamba kiko karibu au kiko mbali. Baada sasa ubongo kuzichakata zile taarifa, zinachukuliwa sasa zinachanganywa, ubongo ndio unapata kujua kwamba hicho ulichokiangalia kipo karibu au kiko mbali. Na ndio maana mtu akiwa mbali unajua yuko mbali, akiwa karibu unamuona yuko karibu. Ni kwa sababu ya ubongo umepokea taarifa kwenye macho yote mawili. Sasa wewe unataka utengeneze jicho moja, sio taarifa zingepatikana wapi, mpumbavu wewe? Na hilo ni jambo muhimu sana katika upande unapokimbia, au mfano unatembea, au mfano umeshika kitu, au mfano unapanda ngazi, unapata kujua ya kwamba hii ngazi, huu mguu wangu upo karibu na ngazi ama uko mbali na ngazi. Au unakimbia mabio, unapata kujua umbali wa mbio wa kitu unachokifuatia. Macho mawili, hiyo ndo faida yake. Hakika Ruben wewe mwehu wewe. Wewe si una kambagala wewe, kwa sababu watu wa Mbagala nao wana akili za ovyo sana. Buza huko Na akili za ovyo kweli kweli. Lakini pia macho mawili yanasaidia kujua mwelekeo wa kitu. Lakini pia macho mawili yanampa ubongo taarifa kutoka pembe mbili tofauti. Hivyo ndo tunapata uwezo mzuri zaidi wa kutambua nafasi ya kitu katika mazingira halisi. Tunapata kujua kupitia hayo macho mawili. Lakini pia ni kupanua eneo la kuona. Macho mawili yanafanya eneo letu la kuona liwe pana zaidi kuliko lingekuwa na jicho moja pekee. Kwa hiyo macho mawili yanakupa upana wa uoni, na ndio maana wewe ukikaa tu mbele unakiona kila kitu kilicho mbele yako, hakijalishi kiwe upande wa kushoto, hakijalishi kiwe upande wa kulia. Na ndio maana una macho mawili, jicho moja la mkono wa kushoto, jicho moja la mkono wa kulia. Mwehu wewe, si ulikuwa unafanya hivi just kwa kuigiza tu, unachekesha watu tu, au ndio ulikuwa umeamua tu kumzihaki Mola wetu? Haya, kutoa msaada pale jicho moja linapopata tatizo. Wewe hakika Ruben, hilo jicho moja uliosema ndio ungeumbwa nalo moja, lingeingia mchanga ile ungeona nini wewe? Au ungepata shida gani? Haya, ungeona nini kama ndio lingeamua kuziba kabisa hilo nalo? Ndio ufe au tufanyeje? Yaani watu wankuwa wehu. Kwa hiyo macho mawili pale jicho moja linapopata tatizo, likiwa jicho moja limejeruhiwa, mfano limepata tatizo au kuona kwake kumepungua, basi jicho jingine bado linaweza kuendelea kuona, na hiyo ni faida kubwa sana ya kuwa na mfumo wa macho mawili, ni katika faida kubwa. Lakini pia uratibu wa mikono na macho. Macho mawili husaidia ubongo kukadiria nafasi ya vitu kwa usahihi, jambo linalosaidia kushika ama kulenga au kufanya kazi mbalimbali. Wewe hakika Ruben, wewe ndio una skuli wewe. Yaani upumbavu wako unakuja kutufanyia ujinga hapa kwenye Mungu wetu. Unakuja kutufanyia kutukashifu sisi, kumkejeli Mungu wetu, kumdhihaki. Eti Mungu ilikuwaje kwaje? Kwani tusiwe tuna jicho moja? Wewe nani mpaka umuulize Mungu hivyo? Una kitu gani sasa wewe? Najisi wewe, shenzi mmoja wewe. Kafiri yote anakuwa najisi mpaka akoge. Na ndio maana akiingia kwenye Islamu anaambiwa akakogeshwe. Na hilo kasirikeni, wachafu, wahuni wakubwa nyie. Huyo hakika Ruben na wenzake wote wanatakiwa waslimu wawe wasafi.
Sababu ukiangalia kwa jicho moja huoni vizuri. Kwa nini lisingewekwa tu likajumuishwa likawa moja? Kwa sababu nywele za kichwani tumepewa kwa ajili ya kutukinga na jua. Kila kitu kina maelezo yake. Hata hewa nayo, kwa nini ilikuwa sasa hewa inatokea mdomoni na puani kwa mara moja? Kwa nini isingewekwa labda wangedecorate kwamba hewa itokee sehemu moja, au uweze kupumulia mdomo tu au kupumua. Na masikio akatupa masikio mawili. Kwa nini vikawa vitu viwili viwili, mikono miwili, miguu miwili, matundu ya pua mawili? Kwa nini wasingegawanya katikati wakawa watu? Manake tuko wawili, hata nafsi zitakuwa ni mbili. Hapa tuko ndani humu watu wawili tena, au tunasemaje? Au sikio lingetengenezwa tu moja, sikio ambalo liko strength, lenye uwezo, likawekwa hata nyuma huku, likafungwa kama na kibanio hivi, sikio moja ambalo lina uwezo wa kusikia mbele na nyuma kuliko mawili tena, kwa sababu utunzaji unakuwa mgumu wa masikio mawili yote.
Aise, mimi nimalize tu kwa sababu hapa kuna mahadithi mengi, kuna maaya ya Qurani mengi, lakini hizo aya nikizisoma, hadithi nikizisoma, hakika Ruben hajui chochote, nitamchanganya. Nikianza kumsomea tena alam yaj'al lahu ainain wa lisana wa shafatayn, nitamchanganya tu huyo hakika Ruben. Au nimwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sijui qala kadha kadha kadha, hakika Ruben hanielewi. Kikubwa tukauliza kihuni na ndili naye kihuni tu. Au mnasemaje Waislamu wenzangu huko? Tunamaliza kuhusiana na masikio. Alisema masikio, kwa nini sikio yawe mawili, sijui kwa nini lisiwe moja tu like kwa nyuma ya kichogo. Naona huyu kuna muda alikuwa anacheza tu atufanyia comedy huyu. Shida ni kwa nini afanye comedy kwa Mola wetu? Kuhusu masikio mawili. Masikio mawili yana umuhimu mkubwa sana katika kusikia na kutambua mwelekeo wa sauti. Masikio mawili yana umuhimu mkubwa sana katika kusikia na kutambua mwelekeo wa sauti. Ubongo, na kwa sababu hivyo peni. Na ubongo hutumia tofauti ndogo ya muda na nguvu ya sauti inayofika kwenye kila sikio, lakini pia kutusaidia kujua sauti imetoka upande gani. Kwa hiyo masikio mawili yana manufaa ambayo sikio moja lisingetoa kwa kiwango hicho. Wewe unataka upewe sikio moja. Sasa sikio moja la kushoto la kulia, hizo sikio lenyewe kwanza litaka wewe upewe sikio la kulia la kushoto, mwelekeo wa sauti. Kuna muda wewe unaongea na watu wako upande wa kulia, kuna muda wewe unaongea na watu wako upande wa kushoto, na upande wa kushoto kuna muda wako mbali na wewe, na upande wa kulia kuna muda wako mbali na wewe. Sasa wewe ulitaka tukupe sikio la kushoto, alafu huyu mtu wa kulia wa mbali. Hata Ruben mwehu sana wewe. Wewe mwehu.
Na sio mwehu tu, niliwahi kusikia mpaka wewe shoga sa, ila hiyo mimi sijathibitisha sana, lakini wewe wewe haupo sawa. Haya maswali usiulize haya. Tunakuomba tena ushike adabu yako, ushike adabu yako, ushike adabu yako na kushikisha adabu. Kuwa na adabu katika mfumo wa dini. Yaani ukija ukaingia katika upande wa kumdhihaki Mungu, mimi Ibrahim Siafu namba moja sikubaliani na hilo. Fanya upumbavu wako mwingine. Na mbona unafanya tu ujinga? Sije kukuingilia katika ujinga wako. Najua ni sehemu ya njaa tu, unatafuta pesa sawa. Hizi habari za kumdhihaki Mungu usifanye mzee. Ushike adabu yako ukome, nakwambia. Hii video atakutumia na utaiangalia. Mimi ndo Mzanzibari Ibrahim Siafu. Sitakagi upumbavu katika maswala haya. Nakwambia tena ukome. I say vijana wangu, kijana wangu ambaye umeingia kwenye ndoa juzi, wazazi wangu ambao mpo kwenye ndoa lakini mpaka sasa changamoto bado haijawaacha salama ya tendo la ndoa. Kijana wangu njoo nunue hii kijiti hichi hapa, wala usije ukatoa pesa nyingi. Nadhani mnaikumbuka Cuba na nyote mnaitumia. Cuba ni moto mwingine, lakini pia kama kawaida yenu sipoe kijana wenu. Mimi nikisafiri mikoani nafata mambo yangu, lakini nafata na hizi habari. I say hivi vitu sijavipata hapa. I say hivi vitu nimevipata mbali, maporini huko, milimani huko, mbali huko Iringa vijijini huko, shamba huko. Chukua hichi kijiti, kama unaona kutoa 30,000 ya kuinunua dawa ile nyingine ni changamoto, basi chukua hichi kijiti. Hichi kijiti mimi nakuuzia 5,000 vijiti viwili. Tumeelewana? Acha kulalamika kusema Ibrahim Siafu dawa yake ile pale siwezi. Ijapokuwa inapiga kazi huiwezi. Nunua hichi kijiti ndugu yangu, nitakupa vijiti viwili tu vinakutosha. Hichi kijiti unakitafuna na karanga. Unakitafuna na karanga au korosho, kwa sababu hichi kijiti ni kichungu. Sawa? Kwa hiyo tafuna hichi kijiti. Hichi kijiti mwanangu, nusu saa tu kinaleta majibu. Na mimi nikiuza dawa namuuzia mtu na mke wake. Ukijiona we muhuni haina shida, ni juu yako. Nunua hichi kijiti, tafuna na karanga au na korosho. Hichi kijiti unatafuna tu kimoja, bei rahisi tu. Njoo nikuuzie kwa shilingi 5,000. Nipigie simu. Wala usilalamike useme pesa kubwa. Njoo tu na hiyo 5,000, alafu wewe utapata taarifa. Hichi kijiti ukikila kimoja kinakaa mwilini siku 3. Kwa hiyo ukiamua kuchukua vijiti viwili, kwa hiyo wewe hapa una siku 6 za jogoo kuwika. Kuna kaka zangu wengine wanafanya kazi nje, kwa hiyo akija makwao wanakaa siku 2 wanaondoka tena. Aisee, chukua hivi vidude. Ukija ile safari yako wewe na matumaini. Chukua hivi vijiti. Hivi vijiti vinakwenda kuondosha mfumo mzima wa kuwahi kufika. Maana yake ukikitumia hivi vijiti utachelewa kufika. Maana yake utafurahia tendo na mwenza wako ataenjoy. Hizi habari za kusalitiana, kuchepukiana hizi zinaisha tu bila shida yoyote ndugu yangu. Kama uliona dawa ya Cuba huiwezi, chukua hivi vijiti. Lakini kama utakuja nitakuuzia dozi hii, maana yake nitakupunguzia bei sana. Siwezi kukuuzia eti 5,000 mara 100. Hii inakuwa ndo dozi kamili, maanake hii inakuwa ndo tiba. Ukitumia hivi vijiti tunakwenda kukutibu na hutotumia dawa tena yoyote ambayo itatangazwa mtandaoni. Hii hapa ni dozi nzima, vinatoka vijiti 100. Wewe agent, wewe winga, ukiamua kuchukua hivi vijiti kwa ajili ya kuuza, njoo tufanye biashara. Mimi nitakupa, utakuwa unauza 5,000 5,000. Piga hesabu, humu mnatoka vijiti 100. Kwa hiyo wewe kama utakiuza kijiti 1000 1000, tupige hesabu utakuwa na kiasi gani? Sawa? Wewe ambaye kijana wangu una matatizo ya changamoto ya kuwe kufika, hufanyi tendo vizuri, unawahi haraka, mkeo haenjoy, chukua hivi vijiti. Lakini pia ukiacha hivi vijiti, ipo dawa hii hapa ambayo ndo hii. Hii dawa nimeitoa mbali sana. Huyu ni Masai OG. Hii dawa ina mchanganyiko wa miti miwili. Nadhani mnaona kuna mti mweupe kwa mbali, lakini kuna mti wa chocolate. Hii dawa pia nayo ni dozi ambayo hii unatumia kwa maziwa au supu au maji ya moto au chai. I say hizi dawa zote zimejaribiwa huko ninakotoka nazo. Mpaka nimebeba kitu jue kina faida. Tumeelewana? Hii hapa ni dozi ya vijiko 4 tu. Tumia vijiko 4, tumia viwili leo, viwili kesho. Alafu taarifa utanipa wewe. Mimi sikwambii utakaa siku ngapi utakuwa mzima. Tumeelewana vizuri? Taarifa utanipa wewe. Huu ni unga bakora. Hii ni ya maziwa, lakini hii hapo unatafuna na nini? Tumesema na karanga. Hii ni ile chap chap, kwa sababu labda kununua vijiti vyote utaona shida kwa sababu ni vichungu sana. Kwa hiyo hii hapa ni ya chap. Hii hapa unajitibu. Hizi dawa zote zinaleta majibu baada ya nusu saa au risali moja. Hizi dawa zote. Kwa hiyo ukinunua hii vijiko viwili tayari. Kama kuna vijana wangu au walimu wangu nilikupeni ile dawa ya unga haijaleta changamoto, njoni hapa. Tena naambia sameni, nimenunua ya unga lakini haijanisaidia, njoo hapa uchukue hii hapa. Lakini pia tuna haya mafuta ambayo haya hayarefushi ume. Haya yanakwenda kuimarisha ume. Kama ume wako ni legelege unakuwa imara. Bila kusahau mafuta ya kurefusha ume yapo, lakini pia maradhi yote magumu, kama una pumu, una sukari, kama si una magonjwa kiparalyze na magonjwa mengine, sijui moyo, sijui maradhi yote magumu yanatibiwa.
Tibika kwa mkataba maalumu. Unakuja hapa kwanza, tunakubaliana unalipa pesa robo na kutibu, ukipoa unamaliza pesa. Wanawake uzazi changamoto, mwanaume huzai, umechelewa kuzaa, mwanamke umechelewa kuzaa, njoo tumalize hilo tatizo, piga simu tuongee vizuri.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.